Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukila kinja kipa nkubika amalata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amalata ga kala ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amalata ga kala, fikiria Kiboko.
Kwa jina ninaitwa Musa Ojanto Mwasege, ni mwenyekiti wa Step Ahead Group. Step Ahead Group imeandaa mafunzo kwa ajili ya ufugaji wa kuku hapa Kiwira Motel. Tuko hapa, mafunzo yanaendelea toka asubuhi, lakini madhumuni na nia ya kuandaa haya mafunzo ni namna ambavyo tumeweza kuona kwamba watu wengi wanapenda kufuga kuku na kuna changamoto nyingi katika ufugaji wa kuku. Kuna watu wanafuga kuku wanapata changamoto nyingi, hawajui namna ya kuweza kufanya. Na mafunzo ya kuku mara nyingi huwa yanatolewa kwa mara, yani kwa uchache sana. Ni mara chache sana mafunzo ya kuku yanakuwa yanatolewa. Kwa hiyo unakuta kwamba elimu inayofikia watu ni ndogo kuliko uhitaji wa watu wanapokuwa wanahitaji haya mafunzo. Kwa sisi tukachukua fursa hii kuandaa mafunzo haya ya ufugaji wa kuku tena kibiashara kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo wanakuwa wanazipata wafugaji. Lakini lengo lingine ni kwamba sisi kama Step Ahead, kwa ajili ya kuwainua watu katika shughuli zao, tukachukua hii fursa kwamba watu ambao wanahitaji kuanza kufuga kuku, kabla hawajaanza kufuga kuku wapate elimu ya namna gani ambavyo wanaweza akafuga kuku. Si tu kana kwamba mtu anakurupuka anaenda kufuga kuku, lakini ni vyema akapata kwanza elimu ya ufugaji wa kuku ndipo akaenda kufuga kuku, kwa sababu mtu akikurupuka akaenda akafuga tu kuku anaweza akapata hasara, kwa sababu anakuwa hajui ni namna gani step za awali anaweza kaanza kuzifanya na kuanza kufuga kuku. Anaweza kanunua kuku akaziweka kwenye banda, mwisho wa siku kuku zote zikafa, anasema ah, hii si fursa wala hii si kazi njema katika kujitafutia kipato, kwa maana nimepata hasara. Lakini kumbe sivyo hivyo. Je, wakati anaingia kwenye ufugaji aliingia kitaalamu? Alipata mafunzo ya ufugaji wa kuku? Kwa hiyo hii ni fursa kama fursa zingine kwa ajili ya mtu mwenyewe kujiinua na kujitoa katika uchumi. Kama alikuwa hana kazi, atizame upande wa pili wa ufugaji. Mtu ana eneo lakini lipo limekaa tu, hafanyi chochote, kumbe alikuwa na uwezo wa kulitumia katika dhana nzima ya ufugaji wa kuku. Faida ya mtu kufuga kuku ni zinajulikana, ni kwamba kwanza yeye mwenyewe atajipatia kitoweo, lakini atajipatia fedha aidha kupitia mayai, aidha kupitia kuku kama kuku. Atafuga kuku, akikua, akifikia stage ya kwenda kumuuza, atamuuza kuku. Lakini kabla hajamuuza kuku, lazima atauza mayai, kwa sababu yale mayai sasa hivi imekuwa ni chakula ambacho cha kawaida sana kwa sisi wa Tanzania. Watu wanapenda kula chips mayai, watu wanapenda kula breakfast na wanapenda kupata mayai na mikate na vitu vya namna hiyo. Watoto wanalishwa mayai, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ufugaji wa kuku unaweza kumpatia mtu faida za namna hiyo, kuanzia kitoweo, lakini pia kuamua kiuchumi. Kuna watu wengi sana wamefanya vizuri, wamepata fedha kupitia ufugaji, wamejenga nyumba nzuri, wanamiliki magari mazuri, wametambua nini wanafanya. Watu wengi mara nyingi huwa anaangalia nini anapenda katika swala la ufugaji. Kwamba mtu anaingia kufuga kuku kwa sababu anapenda kufuga kuku, lakini mwingine anaingia kufuga kuku kwa dhana nzima ya kwamba kama kuna baya linahitaji kumkuta yeye katika familia yake, akikoswa yeye basi lile baya likaangukia kwenye mfugo. Ile ni dhana potofu kabisa.
Tupo hapa leo, siku ya leo, kwa ajili ya kufundisha mafunzo ya ufugaji bora wa kuku. Lakini kwa upande wangu nimekuwa nikifundisha kuhusiana na masuala ya masoko au consultation, wakati mwingine knowledge about poultry. Tukizungumzia knowledge about poultry, tunazungumzia elimu juu ya ufugaji wa kuku, elimu au idea kwa wale wafugaji. Tunajua kwamba Watanzania wengi, Wanambeya wengi ni wafugaji lakini wanafuga chini ya kiwango. Kwa hiyo siku ya leo tumeandaa hii semina kama Step Ahead Group kwa ajili ya kuwapa elimu wafugaji wa Mbeya na nyanda za juu kusini ambao wameweza kufika siku ya leo kwa ajili ya kupata mafunzo ya ufugaji bora wa kuku ili wapate tija katika ufugaji wao. Maana tunajua kuna watu wengi wanafuga lakini wanalalamika masoko hamna, lakini ni kitu ambacho si kweli.
Okay, lastly ningependa kushauri mtu ambaye hajafuga afuge, kwa sababu kupitia kuku watu wamejikwamua kimaisha, wamesomesha, wanaendesha biashara zingine na mambo mengine, na pia ni health kula kuku kwa sababu siku hizi unasikia hizi red meat sijui nini zina madhara, daktari anakushauri ule white meat, na kuku ni kitu ambacho kinapatikana kwenye mazingira na ni nyama rafiki kwa kila mtu. Ufugaji wa kuku ni mpana sana, maana kila mtu anaweza akafuga, lakini kwa mtu ambaye anataka kufuga kuku kwa biashara, anatakiwa awe serious, afuge kitaalamu kwa kuzingatia vitu vinavyoelezwa na wataalamu kama mazingira, huduma za kuku, chanjo na vitu mbalimbali. Yes, haihitaji uwe na mtaji mkubwa sana, ni wewe kuamua na kuchukua hatua.
Mi kwa jina naitwa Adela Samson Mwaluguli, natokea Meta Simiki. Nikapata manufaa mazuri tu, kwa mfano naweza nikasomesha watoto, naweza nikapata kipato kwa ajili ya kumudu maisha yangu kifamilia, kwa habari ya chakula na mengineyo. Nafikiri naelezea kwamba tukijifunza ndio vizuri zaidi.
Aha.
Tupate elimu, tukishapata elimu ndio tuingie katika kutelekeza, kwa mfano kufuga, kulima na kadhalika.
Wewe katika maisha yako ushawahi kufuga kuku?
Hapana, nafuga kuku ni kiasi, sio sana. Naweza fuga kuku 10, kuku 20, lakini sijajifunza. Ndio nimekuja nijifunze zaidi ili kuongeza ujuzi zaidi.
Kwa jina naitwa Emmanuel Daniel Mwaisabila. Nimeshiriki kwenye mafunzo haya ya Step Ahead kuhusu ufugaji wa kuku wa biashara, na kwa kweli nimefurahi kiujumla kwa sababu nimepata elimu moja nzuri sana kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Kwanza hawa kuku ambao tunafuga mitaani mara nyingi hatuendi kwa mafunzo yoyote, lakini sasa hapa kwenye hii semina ya Step Ahead imetusaidia sana. Tumeenda kujifunza jinsi ya kufuga kuku na jinsi ya kuweza kuchanja kuku zetu, kwa sababu kuku mara nyingi tunawafuga bila kuchanja, na ndio maana wanakufa sana, na ndio maana unaweza kukuta kuku umefuga 10, unahitaji wapate kuzaa mayai, naenda kukuta kuku zenyewe zimekufa kwa sababu ya kutochanja vizuri. Na mara nyingi sana kuku huwa tunafuga ovyo ovyo, lakini hapa tumepata elimu ya mabanda, jinsi ya uwekaji wa banda, jinsi ya uandaaji kuku, jinsi ya kwenda kumlea yule kuku mpaka anakuwa katika hali ya kuweza kukua na kukupa faida.
Wewe mbinu hizi za ufugaji wa kuku umejifunzia wapi?
Shida ndo zinafanya hadi tujifunze, ila kuna baadhi ya watu tu ndugu wazoefu ndo wakanifundisha.
Ulifundishwa na nani?
Nifundisha kwenye vikundi vya ujasiriamali.
Ah, okay. Kwa hiyo yani unapata faida gani kiasi?
Kuna faida zipo, faida zipo, siwezi nikaweka hadharani napata faida kiasi gani, japo kuna changamoto. Kwa hiyo faida zipo, faida zake zipo.
Changamoto kama vile
Upatikanaji wa mzigo wenyewe, ulishaji wake,
matibabu.
Na
Matibabu.
Matibabu, kwa sababu ni kuku wa kienyeji, matibabu si shida sana, kwa sababu ni kinga tu, tunawapa dawa za kinga kwa baada ya miezi 3 tunawapa dawa.
Kwa kuku mmoja unauza shilingi ngapi?
Kuku mmoja inategemeana na ukubwa wa kuku. Kwa hiyo kuna kuku wengine 18,000.
Huyo wa 18 wewe unanunua shilingi ngapi?
18, ndio hivyo, kuku wengine 16, 15. Kwa hiyo utakuta faida yake bado sio kubwa sana, lakini tunatunza mtaji tu humo.
Ah, okay.
Lakini tu ni watu hawajaona fursa, fursa zipo. Kwa hiyo tu la sometimes hata shida zinatufunza vingi. Kwa unaweza kukuta tu mtu unadharau shida na ndio unadharau biashara, lakini ndio hivyo, ukipata 200 300 Kuna biashara zingine tunafanya tunakuwa kama unatunza mtaji tu, lakini ndio hivyo, lakini kuna faida kidogo tunapata.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.